Kwanza nimshukuru Mungu kwa siku ya leo. Pia kuelekea maandalizi yetu ya mchezo wetu wa kesho na siku yetu ya Simba kwa ujumla, kuwa tunamshukuru Mungu kuanzia maandalizi yetu yalikuwa mazuri toka tuanze msimu huu kwa upande wa kempu. Tumepata maandalizi mazuri, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya huu msimu kwa ujumla. Niwakaribishe wapinzani wetu TP Mazembe kuweza kushiriki katika tamasha letu ili hapo kesho. Tunaamini ni moja ya timu kubwa Afrika na tunaamini itakuwa ni sehemu kubwa sana kwetu sisi kama timu, kama wachezaji kuweza kupata maandalizi mazuri kuelekea msimu wetu mpya. Kikubwa tuwaombe mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi hapo kesho kuweza kutupa support kwanza sisi wachezaji wao, na pia kuweza kulifanya tamasha letu lizidi kuwa zuri na kuboreka kuwa zuri kwa kila msimu. Kwa hiyo tuwakaribishe, tunaamini kesho ndio tunaenda kuanza msimu kama ilivyokuwa falsafa yetu kama klabu, kuwa huu mchezo wa kesho ndio unaenda kufungua msimu mzima tuseme. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tupo tayari kwanza kwenda kuonyesha kile tulichokuwa nacho kwa msimu huu ambacho tulichojiandaa na nini tunachoenda kukitarajia kwenda kukifanya. Kwa hiyo tunaamini mchezo utakuwa mzuri, utawavutia mashabiki wetu na utakuwa ni mwanzo mzuri pia wa kutuonyesha picha halisi ya msimu tunaenda kufanya nini katika mashindano yaliyokuwa mbele yetu. Asanteni. Kikubwa kwanza, tunaamini wachezaji tuliowasajili ni wachezaji wakubwa na wachezaji wazuri na wachezaji wenye uzoefu. Kwa wanaweza wakajaizoea picha ya hapa Dar es Salaam, lakini huko walipotoka kwa vitu kama hivyo vinakuwa ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo kikubwa naamini kitimu zaidi kuwa katika maandalizi yetu tupo vizuri kama wachezaji wa Simba, kama wachezaji ambao tunaenda kuwakilisha Simba kwa msimu huu. Kwa hiyo mashabiki wetu tu waweze kujitokeza kwa wingi, waje waangalie kile tulichokiandaa sisi kama wachezaji na walimu wetu walivyotuandaa ili kwenda kuanza msimu vizuri. Mwanzo wa msimu kama nilivyosema ndio tunaenda kufungua msimu wetu. Pia niseme kwanza niwashukuru pia mashabiki wetu kwa kuweza kujitokeza hata katika misimu iliyopita kwa wingi viwanjani, kwa wanatuandaa vizuri kisaikolojia pia sisi kama wachezaji, kwa sababu tunachoenda kukutana nacho kesho ndio mara nyingi tunapokutana navyo katika ligi hata katika mechi zetu za mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini unaenda kuwa mwanzo mzuri na inaenda kutupa picha ya msimu wetu wote kwa ujumla, kwa upande wetu sisi wachezaji na mashabiki, kwa sisi tuna hamu ya kufanya vizuri kwa mchezo na tunaamini tutafanya vizuri ili tuweze kufanya msimu wetu mzuri zaidi ya msimu uliopita. Kwa hiyo naamini hata nao mashabiki watapokuja kwa wingi uwanjani, naamini pia itakuwa ni rekodi ya mwendelezo wao kama walivyozoea au zaidi ya misimu iliyopita. Tukifungwa kesho, tukidraw, tukishinda itakuwa sio mara ya kwanza kupata matokeo kama haya. Tushacheza tukafungwa, tushacheza tukadraw na tushacheza pia tukashinda. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama wachezaji sio jambo kwanza geni. Naamini hata kwa mashabiki wetu sio jambo geni. Lakini kikubwa tunachokiangalia kesho kwenda kulifanya tamasha letu liwe zuri, liwe lina mwanzo mzuri wa kuweza kuelekea katika msimu wetu mpya. Kwa hata mashabiki wetu naamini watakuja akilini kwao wanaamini kabisa tunaenda kufanya vizuri, tunaenda kufungua msimu wetu vizuri. Na sisi pia kama wachezaji ndio hivyo tutavyoenda kwa hapo kesho.
Kocha akazungumzia kwa ufupi kidogo kuhusiana na maandalizi ya game na Yanga. Kuna kauli yote ambayo kocha amewaambia kama wachezaji maandalizi kuelekea mechi ya Ngao ya Hisani tarehe 25?
Sasa hivi tunafikiria sana kwa kesho tumalize tamasha letu, tuweze kumaliza afu ndio tuweze kuangalia mchezo unaokuja. Kwa hiyo
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.